Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mradi wa jengo la ofisi za halmashauri. Mradi huu kipindi unasanifiwa ulikisiwa kugharimu jumla ya shilingi bilioni 7.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi huu wa mradi huu umejengwa kwa awamu. Tukianza na awamu ya kwanza ulianza tarehe 18 Januari 2013 kwa kutumia mkandarasi Beijing Construction ambaye alijenga kwa mkataba wa bilioni 1 milioni 416 746 196.16, na tukiwa na mtaalamu mshauri ambaye alikuwa na mkataba wa milioni 92,306,932 na senti 76 ambaye anaitwa Mero Architecture. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu kwa awamu ya kwanza ulikamilika tarehe 24 mwezi wa 9 2013. Baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza, tuliingia awamu ya pili tarehe 31 mwaka 2014 kwa kuendelea na mkandarasi Beijing Construction kwa mkataba wa bilioni 1.95.59 ambao ulikuwa ni mkataba wa miezi 9. Huu mradi kuanzia 2013 mtiririko wa fedha kama ulivyokuwa na unaeleza pale kwenye kikao kwamba haukuwa mzuri. Kwa hiyo hadi kufikia 2019 halmashauri iliingia tena mkataba mdogo na kampuni ya Suma JKT baada ya kampuni ya Beijing Construction kushindwa kuendelea na mradi kwa kisingizio cha kutaka kulipwa kwanza ndio aendelee, kwa sababu alikuwa akiraise certificate wakati mwingine anachelewa kulipwa. Kwa hiyo iliingia mkataba na Suma JKT kwa ajili ya kuwezeka. Na Suma JKT walifanya kazi hiyo na kukamilika. Kwa awamu ya pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiasi kilicholipwa ni bilioni 2 milioni 14 362 laki 836 kwa maana ya mtaalamu mshauri pamoja na kampuni ya Suma JKT. Tuliingia awamu ya tatu na kampuni ya Suma JKT mnamo tarehe 8 mwezi wa 6 2020 kwa mkataba wa milioni 916 laki 988 943 na senti 87 pamoja na mtaalamu mshauri ambaye alidesign jengo hili na kusimamia wa milioni 82 laki 528 977 na senti 95. Hadi kamilika kwa mradi huu tayari mkandarasi ambaye ni Suma JKT kwa awamu ya tatu alikuwa amelipwa kiasi cha milioni 884 846 548 senti 26, ambako mtaalamu mshauri alikuwa amelipwa milioni 82 laki 528 977. Hivyo kufanya malipo yote kuwa milioni 967 375 526.21 kwa awamu ya tatu ambayo tayari imeshakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ambazo zimekabili mradi huu, mradi huu umejengwa kwa muda wa miaka mpaka sasa miaka 10, lakini vile vile ni ufinyu wa bajeti ambayo halmashauri ya Magu ilikuwa ikipewa na fedha iliyokuwa ikiletewa kuwa mdogo, hivyo kushindwa kuendelea kwa kasi kubwa. Hitimisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kamati yako iweze kusaidia kupata 2.8 bilioni ili kuweza kukamilisha kwa kazi za finishing. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Jemedari Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kujitahidi kuboresha mazingira ya watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Design ambayo iko hapa kwa kweli imetuvutia, na tuwaombe sasa watu wa TAMISEMI na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Waziri upo, Lasi upo na mwakilishi wa hazina yupo. Mimi niwaombe kwamba nendeni mkafuatilie upatikanaji wa hela za kuja kumaliza hili jengo. Hili jengo ni zuri sana na tunalihitaji likamilike. Kwa nini? Kwa wakati. Lakini tulichokiona jengo kwanza limechelewa karibu miaka 10. Sasa kuchelewa kwa jengo sasa hivi tunatakiwa twende na kasi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hiyo fedha najua ipo na anayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, tukuombe sana kalisimamia jambo hili, waletewe fedha hapa Magu ili awamu nyingine kamati ikija ni kuja kuona kwamba fedha iliyokuja hapa imekamilisha mambo yote yamekwisha. Lakini tumalizie kwa kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani. Umoja wenu ni mzuri na teamwork ya Chama cha Mapinduzi nimeona katibu wa chama na wenzake wako vizuri. Tumejifunza kwamba kufanya kazi kwa pamoja ndio ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa vizuri.
Kwanza tumepokea maelekezo yote ya kamati ambayo yamesisitiza kuhakikisha fedha zote zilizobaki kwa ajili ya kukamilisha mradi huu ambao unagharimu bilioni 7 na milioni 500 ziletwe mapema zikamilishe jengo hili ili wananchi waanze kulitumia. Lakini kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Amekuwa akileta fedha kwa wakati katika miradi yetu hii ya ujenzi wa majengo ya utawala, na kilichopo hapa tu ni utaratibu wa halmashauri kuhakikisha sasa ile bilioni 1 kwanza inatumika, lakini pia kuharakisha zile certificate ili ile fedha sasa ije kumalizia kazi ambazo zimebaki. Kwa sisi kama ofisi ya Rais TAMISEMI tumepokea hili, tunakwenda kulifanyia kazi kwa karibu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, lakini mkurugenzi na timu yake na baraza la madiwani wahakikishe sasa upande wao wa kutekeleza yale majukumu ambayo wanatakiwa watekeleze kwa wakati ili tuhakikishe jengo hili linakamilika na kuanza kutoa huduma.
Plani vizuri jambo lako, hata likae miaka mingapi, haliwezi likatoka kwenye reli. Tumeona hili jengo pamoja na kwamba lina miaka 10, lakini bado liko kwenye yani liko kwenye viwango. Kuna access ya lift, kuna access za walemavu, yani kila kitu kiko vile vile. Kwa maana ni kwamba walikaa wakaplan, wakashirikisha, kwa maana walikuwa na mhandisi mshauri, ndio maana kitu chao kimeendelea kudumu. Na hili rasi ni angalizo zuri kwa maana kwa halmashauri zilizoko kwenye mkoa wa Mwanza, kwamba tunaona wakati mwingine jengo likichelewa miaka miwili tu linakosa baadhi ya sifa. Yani likidelay tu muda mfupi tu linakosa baadhi ya sifa, lakini hapa tumeona miaka 10 bado lina sifa zote za kuitwa jengo. Kwa hiyo ni jambo zuri, naamini huko tulikotembea bado hatujakutana na jengo zuri kama hili. Mwenyezi Mungu ajalie, sisi kazi yetu ni kuisimamia na kuishauri serikali. Haya mwenyekiti alikuwa anasema yalikuwa ya kuishauri serikali, lakini nawaambia tunaenda kwenye bunge la bajeti, tutakwenda pia kusema, na hatutamwachia Mheshimiwa Kiswaga peke yake, tutamsaidia na sisi kusema kwamba huko kuna structure nzuri ambayo baadaye inaweza ikaja model nzuri sana ya kitaifa.
Ndugu wajumbe, tunashukuru sana kwa hizo shukurani, lakini mimi nataka tu niseme jambo dogo ambalo kwa Magu hata halmashauri zingine zinaweza zikaja zikajifunza. Hapa kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya mwenyekiti wa halmashauri, mbunge, mkurugenzi na Chama cha Mapinduzi. Yaani usikii mgogoro wowote. Na unakuta hata tunapokuwa tuna shughuli zozote na mkuu wa wilaya Samani, unakuta wana move kama kitu kimoja. Kwa hiyo unakuta hata mipango anayopanga ya maendeleo unakuta inaenda kwa sababu hakuna mgogoro. Na sasa hivi ninavyozungumza hivi, hata kwenye mapato wana asilimia 91 tayari ya makusanyo. Kwa hiyo hawa kufikia mwezi wa 4 ina maana watakuwa wanatafuta nyongeza. Kwa hiyo ni halmashauri ambayo kusema kweli hata kwenye zile zingine huwa tunawaambia jamani, mnapokuja kwenye swala la mashirikiano nendeni mkajifunze, kwa sababu migogoro inapokuwepo inarudisha nyuma maendeleo. Lakini kwa hapa hatushuhudii kitu kama hicho, tunaona wana move kama mwili mmoja na wanasukuma mbele maendeleo. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo na tunashukuru tumeliona, na hata maelekezo ambayo mmeyatoa kuanzia kwenye kikao cha ndani na hata hapa, basi tutaendelea kuyazingatia. Nashukuru sana, asante.
Jembe FM 93.7.